Haya bwana, wadogo zangu, leo nataka niwafumbue macho kwa hichi kinachotokea. Mimi anaonijua anajua mimi ndio Mariam Ubuyu, nimepambana na ubuyu wangu, na ukiingia akaunti yangu ya Mariam Ubuyu unakuta akaunti imenyooka, nitie muuza ubuyu yoyote hana package kama yangu. Yaani hiyo nilale niamke, ni posti nisiposti, nilijisimamisha vizuri sana kwenye swala zima la ubuyu na hakuna anaofikia package zangu. Iweke package ya Mariam Ubuyu hapo, afu nipangie wauza ubuyu wote, hakuna anaonifikia. Yaani hilo liko wazi kabisa. Kadhalika kwenye Uswazi Food, wanaojua wanajua nimetoka wapi na Uswazi Food yangu. Maana ya kuambia hivi ni hichi kitu kilichotokea leo baina ya Niffer na Faima. Biashara sio kukurupuka wala kuwa na biashara nyingi. Wakati niko na hii Uswazi Food, Uswazi Food inaenda hivi, kuna mtu akatoka akaenda kufungua Mbezi. Alivyoenda kufungua Mbezi, wateja wangu wa Mbezi wakawa wananipigia, huko na Mbezi mbona vitu tofauti? Nikamwambia sipo, mimi bado niko hapa hapa Mwananyamala hospitali, jamani, njoeni nitakufa njaa. Wateja wangu wana nini? Nikapata mshauri akanambia hapana, umesajili una tini. Nikapeleka vitu vyangu, brela, tini, leseni, takataka zangu zote zinasoma Uswazi Food mimi. Wakanisaidia, tukapeleka barua ya mwanasheria. Alhamdulillah, yule dada mwenye mgahawa akabidi alitoe lile jina la Uswazi Food, kwa sababu nilikuwa nimejisajili biashara yangu na tayari biashara yangu nimeikubali, ndio biashara yangu. Jifunzeni kutulia na biashara moja, hata mkipata matatizo mtu mnasaidika. Ha? Nataka nitoe mfano mdogo kwa dada yangu mmoja anauza vipodozi, yuko hapa Dar Free Market Zuri. Yule Zuri nyinyi mnamuonaje? Kasimama hivi na vipodozi vyake, mtu unajijua kabisa nikienda kwa Zuri naenda kununua vipodozi ambavyo vinatoka nchi fulani. Kadhalika wa kadhalika, juzi nimeona kuna blender Ramsek katoa blender. Yani mimi nataka niwaambie, mimi sio mnafiki. Nawapa hesabu za wanawake ambavyo vitu unatakiwa ufanye, jina lako likikua lazima uwe na kitu chako. Mimi mnanijua Uswazi Food na mdomo na chamba hatari, lakini ndo mdomo unaonipa hela, ndo brand yangu Uswazi. Ukitaka nimechamba, ukutaka nimechamba, na lazima tuambiane ukweli. Tuachane na hizi habari zao mafollowers wa kucomment sijui uongo uongo, mtu ana mafekero huko anakuja anakusifia uongo, anataka kukuona mwisho wako. Hao ndo followers walivyo. Mtu anakuambia ukweli ni 10 kwa 1. Nimeona Ramsek katoa blender zimeandikwa Ramsek. Chezea wanawake wafupi wetu ulivyokuwa na akili. Kapiga blender yake imeandikwa Ramsek. Mdogo wetu ulianza vizuri, ulianza vizuri huku ulikuwa unaenda vizuri sana kwenye yale manguo yako yale. Pale ulitakiwa uwe na brand yako ya nguo, uje upige na huku vipodozi. Niffer Cosmetics sijui, na huku uje Niffer na niliu nguo, ushushe brand yako. Hivyo ndio vitu tunataka kuviona, tutaki kuviona mtu unapendwa na kila mtu, unasifiwa sifiwa, japo wengine tunajua ni wanafiki, alafu huna kitu chako. Simamisha kitu chako, kitu ambacho hata kama ukija umeishiwa nguvu, umechoka, unaenda kwa Bakhresa, Bakhresa, mimi ndo Niffer, biashara zangu hizi sina msingi, ila natoa jina langu hili hapa. Kila mwisho wa mwezi mwe mnaniwekea kiasi fulani. Unakaa nyumbani, hela inaingia kwa ajili ya brand yako. Tumemuona kaka yetu Bwana Nasib juzi katoa sabuni Wasafi. Yaani sasa hivi Wasafi wanaosha vyombo, wanaogewa, hizo ndo zitu tunataka. Toka hapa mdogo wangu, nenda China kafunge mzigo wako wa nguo. Zile nguo ulizoanza nazo, zile nguo kama za majikedume. Yaani ulikiki sana. T-shirt mtu unavaa ungepiga na vitaiti vyako hivi vitaiti vifupi, uzuri wake wewe unavaa unapendeza, yani ungejiuza mwenyewe. Yani mimi nashangaa, lakini leo mtu unatoka unaenda ni faulu, unakuta kitanda, mtu kalala kaamka, kesho anashusha maduveti. Umeenda umelala umeamka kule kule ni famolu, unaenda unakuta vyombo, mtu kalala kaamka. Hayo mabiashara bado hujafika huko mdogo wangu, utakuja kugombana na watu tu. Niffer huyo huyo imefika Ramadhani kauza abaya. Ni wakati sasa hivi wewe ulitakiwa uuze vitaiti vya watu kesho kutwa kwenda navyo bichi. Vitoto vya Mwananyamala vyote vingekuwa vinakuja hapo kuchukua taiti. Unauza vitaiti vyako 10,000 10,000, 15,000, kila rangi unachalaza, kila rangi. Kila rangi unachalaza jamani. Vicrop top, vicrop top. Nimeona kuna huyu dada anaitwa nanili Lili Montana.
Kashusha mzigo wake. Kuna yule mwingine anaitwa Rose kashusha za hadi madude ya kubania tumbo. Yaani lazima uwe na brand yako. Kwa ulipofikia wewe sio mtu tena wa kugombana gombana na watu. Mara haya boda kapostiwa hadi muamala huko, wewe ushavuka. Sasa hivi focus na brand yako. Biashara sio rahisi jamani. Angalieni dada zetu wale wakina Open Kitchen. Open Kitchen ni wa leo, lakini yupo pale pale jiko lake la wazi mwenyewe. Yuko airport, kafungua uko wapi? Kaja kafungu, yuko pale pale Sinza na hana makuu, kasimama na kitu chake. Jifunze kwa watu ambao utakuwa na kiu nao ya kupata, na lazima ukubali kujifunza bwana. Muda mwingine uhaya wako weka pembeni huko, maana wahaya wajuaji kama nini. Lakini nenda kwao Bukoba, hawana biashara moja, vitu havieleweki, mkoa haukui wala nini. Mwenyewe kwanza nimemix na uhaya huko na chamba, ndugu zangu, sio shida zangu. Acha ya igo za kihaya, ingia kwenye igo za biashara. Nataka nikupe mfano mwingine kama Mange. Ukimzungumzia Mange unazungumzia ni mtu mbea, lakini umbea wa Mange yani amejibrandi. Mtu ukiona tu Mange kaposti unachanganyikiwa, unaenda kusoma kuna nini tena. Mimi ndo nalipaga vya mwaka tu. Umbea wangu ukifika huko kokote nijione mwenye mambo ya kutumiwa, sijui ingia kwa Mange. Sitakagi pia kufa na pressure. Nalipaga mwenye kwa Mange mwaka mzima bila unafiki. Kashajitengeneza kuwa mbea, na ukiusikia umbea kwa Mange, Mariam kachafua hali ya hewa, mtu unachanganyikiwa, unaenda kuangalia vipi hali ya hewa yake, mvua inanyesha, jua linawaka. Kwa hiyo jifunze kujibrandi mdogo wetu, acha kukimbilia kila biashara. Mara umeenda huko watu wa vipodozi, mara umeenda huko wapi, mara umeenda huko wapi. Yaani wewe sasa hivi ni mtu unatakiwa uwe na Niffer yako. Hapo Niffer Mall, mtu akiingia anakuta vindala pembeni vina jina la Niffer, anakuta vilaba nyuma huko vina jina ya Niffer, anakuta vichupi vina jina la Niffer, anakuta vitishe. Pambana huko kama wewe umeamua kuwa huko. Usituvuruge, usivuruge watu, usipalamie palamie biashara za watu. Wengine hawaparamiwi ndugu yangu. Hawa followers hawa ni watu wanaotengeneza mafekero tu. Mtu leo anaamua kukutukana, leo anaamua kukusifu, siku jua la utosi likikushukia huna followers mmoja. Hao ndio binadamu. Pambana kutengeneza kitu chako. Mtu akifanya kitu ushaiga. Mtu akifanya kitu vitu vya watu viache. Omba Mwenyezi Mungu akupe akili yako mpya. Mimi leo nakuambia na nili mdogo wangu, toka hapa, nenda safiri, nenda China, nenda Dubai, katuletee mzigo wako. Kwani shingapi bwana? Milioni 300 tu labda hapo, milioni 400. Ukijichanga mtu unaweza. Niffer ulipofikia hapo na kuonaga unaposti benki yako NMB, ukienda kukaa vizuri na NMB. Jamani mimi NMB nimekuja. Kwani unadhani hao matajiri wana hela? Unajua kwa vitu vingine mimi mwenyewe nashindwa kuvielewa, ndio maana naongeaga tu kwa urefu. Watu wanaongea na makaratasi, nenda NMB pale, tafuta MD na hivi yule MD mwanamke, unaenda pale na kilio chako kimoja kama umefiwa. Nimekuja na shida, mimi ni mteja wenu, nataka brand yangu. Uone NMB kama wakupi mzigo. Wale tena wale si ndio wanaongoza namba moja hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi mwenyewe nataka nijipendekeze niende kwa nikaombe hela wanitengenezee tekeaweza miguu ya kuku. Pambana na chako, acha kuigaiga biashara za watu. Wengine wanaiga, wengine hawaigi. Aya, Faima kashaposti muamala, kashaposti gauni ulovaa, aibu naona mimi. Vya nini vyote? Mtu atakiwa uwe na brand yako. Tukija pale Niffer Mall unakutana mara na vitaulo kidogo vimechapwa hapa Niffer, lakini Niffer huyo huyo leo kaeka nguo za watoto. Niffer huyo huyo leo kaeka vyombo. Niffer huyo huyo unaenda kwenye mall unakuta kitanda. Jamani, tulale hapo hapo, tule na vyombo hapo hapo, tuvae hapo hapo, tujipodoe hapo hapo. Tafuta kitu kimoja, maliza mdogo wangu. Hata ukiwa kwenu Bukoba umelala huko unakula matoke, unaingiza hela kwenye simu. Na unajua kabisa na maajenti wangu na unavyopendwa. Hey. Weka logo yako, piga mzigo wako, piga mzigo wako, afu tafuta maajenti wako. Unajijua mimi niko Dar, ila na maajenti Dodoma, na maajenti Bukoba, na maajenti wapi, na maajenti wapi, na maajenti wapi. Hizo ndio biashara tunataka kuziona. Sio mwenzio tena kaposti kasuka, wewe ushaenda kufungua Niffer kusuka. Na sasa hivi msimu huu wa sikukuu utakuwa uposti mambo ya kusukasuka, achana na mambo mengine. Pambana na biashara zako kama umeona unaziweza. Kama uziwezi, baki na biashara moja, usiwe mtu wa kuposti posti kila kitu, mara yeye Niffer huyo huyo kocha wa mpira. Niffer. Sasa nini maana ya biashara? Hebu tujifunze kwa dada zetu hawa. Tujifunzeni kwa madada zetu ambao washakuwa wakubwa kibiashara. Wasikuwakuta wanahangaika hangaika.
Tujifunze kuwa wafanyabiashara bora na sio bora biashara. Biashara zitupe faida, sio biashara zitumalizie visenti vyetu. Na hii hadi wadogo zangu mkae nayo na mchukulie, mfanyie makini sana.